Tukiingia katika upande huo, ndugu zenu bwana wa Simba, licha ya kula lungu, lakini jana hapo waliweza kutangaza rasmi kwa jezi za Simba zinauzwa 12,000. Dau limeshuka kwako, hiyo bei imekufikia vipi hiyo? Safi au umekosea kwa upande fulani?
Jezi bei ya kitumbua hii.
Yes.
Hiyo bei ya kitumbua.
Eh.
Hey. Kwani ukienda kwenye hoteli kubwa kitumbua kinauzwa shilingi ngapi?
15.
Unashangaa.
Eh.
Umenielewa?
Eh.
Kama ni andazi la mtaani basi limelala.
Eh.
Ya.
Kumbe.
Ya. Andazi likilala bei inashuka. Yanga tumetoa jezi mara mbili kwa msimu mmoja.
Ndio.
Umenielewa?
Eh.
Umesikia bei ya 12,000?
Sijasikia.
Umesikia bei ya 12,000?
Hapana, sijasikia.
Ndio maana tuliwaambia Tanzania hii wanaojua kuvaa jezi original na za klabu halisia ni Yanga Peke yao.
peke yao.
Sisi hatuna mjadala. Wewe lete jezi hata kiuzwa milioni 2, sisi tutanunua. Tunaipenda klabu yetu. Umenielewa? Ila wenzetu wameshazoea vile vya feki feki. Ndio maana niliwaambia sasa hivi kuna muuzaji mmoja ameona jezi zake toka amenunua mzigo kwa jezi za Simba, toka amejumua mzigo mpaka leo hajauza hata PC Hata PC Hajauza.
moja. hajauza.
Alichokifanya amebuni mbinu. Amebuni mbinu.
Kivipi hiyo?
Hiyo mbinu iko hivi. Jezi ya Yanga inauzwa 55,000. Umenielewa?
Ndio.
Jezi ya Yanga inauzwa 55,000 ya ligi.
Sawa.
Na ameweka pale, ukinunua jezi ya Yanga moja unapewa kifungashio cha jezi ya Simba.
Yaani kama bonus hiyo.
Sasa anaitoaje dukani kwake?
Eh,
Amebinu hapo tunasema amebuni mbinu. Ukinunua jezi ya Yanga kwa 55,000 unapewa jezi ya Simba moja kama kifungashio.
Ni kama soko limedoda yani.
Sasa unampatia nani?
Wana Simba.
Hey. Kwa hiyo wewe ndugu ya Yanga ukinunua jezi ya Yanga, kama una ndugu yako ni mshabiki wa Simba, basi ukipewa ile jezi ndio kagawe.
Hey.
Sasa unamuuzia nani?
Wana Simba wenye timu yao.
Wewe jiulize kama klabu inauza 12,000. Anayejumua kwa jumla huo mzigo anajumua kwa bei gani?
Mkucha.
Yaani hata kumgawia hiyo jezi unaweza
Nakuuliza wewe.
Klabu 12,000.
Je, mtu anayejumua ule mzigo kwa wingi anapewa kwa bei gani?
Shilingi ngapi?
Na hiyo jezi mpaka inauzwa 12,000 imetengenezwa kwa bei gani? Imesafirishwa kwa bei gani? Kodi imelipiwa shilingi ngapi? Maana hiyo jezi 12,000 umeshalipia na kodi.
Tayari.
Sasa hiyo jezi mpaka kama imeshalipiwa 12,000 hadi kodi. Umenielewa? Kule nje ilikuja kwa bei gani?
Swali magumu sana hayo.
Au wana Simba walikuwa wanapigwa?
Wanasema hawajapigwa.
Eh? Kama walikuwa hawapigwi kwa nini waliuziwa bei kubwa kama jezi ni ile ile? Au ndio zile walizokamata feki ndio wanaziuza?
Ndio maana wameshusha bei sasa hivi.
Au watuambie.
Watuambie.
Kama ndio zile walizokamata feki ndio wanaziuza, waseme. Umenielewa?
Jezi zenyewe original.
Sisi tuliosoma Cuba tunajua.
Eh.
Hiyo ni bei ya vitumbua. Umenielewa? Hata yeye la kisasa alifikia hiyo bei.
Yeah.
Eh.
Hata
yai la kisasa liko juu bei.
La kisasa.
Hey.
La kuku wewe.
Ya kuku hilo hilo.
Ah.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi tuzungumze uhalisia. Ndugu zetu wamepoyanga. Ndugu zetu? Hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Sio kimpira tu.
Wewe unafikiri kama jezi 12,000 Ilisa itakuja? Nakuuliza. Kama jezi 12,000 uwanja utapatikana?
Utapatikana. Kwa sababu
kama 12,000 Feitoto watampata?
Watampata tu.
Kwa hela ipi?
Na Eliza pia atakuja.
Ngoja.
Kwa kuuza jezi 12,000.
Na Eliza pia itakuja.
Kwa hela ipi?
Sio ya kuuza jezi
au Eliza inauzwa 12,500?
Hamna.
Wezekana anaongezea mdhamini 5,500.
500.
Umenielewa? Ndio maana miezi ya ahadi imeshaisha. Au mmesahau waandishi?
Kinachosubiriwa.
Kinachosubiriwa wamalize mzigo, wavunje mkataba.
Na nani?
Salisaini miaka 5.
Ana Jeruti.
Salisaini miaka 5.
Ndio.
Kinachofuata ni kuvunja mkataba.
Mwanzo upya.
Mwaka wa kwanza tu ameona hasara.
Ameona hasara kubwa sana.
Umenielewa? Bilioni ngapi? Bilioni 6.5 ya kwanza imelambwa. Piu punga. Ndio maana hata jezi alisema msemaji, na nukuu, alisema msemaji, Kama timu yako haina uhakika robo finali, usitoe jezi ya kimataifa.
Alisemaje? Hiyo alisema hiyo.
Tumenukuu. Vipi timu ambayo haiendi robo finali ni ipi?
Mgao utamu.
Ni Azam. Maana Singida ana pointi 1, Yanga ana pointi 4. Kwa hiyo Azam na nani hawaendi. Azam kwani ametoa jezi ya kimataifa?
Hajatoa.
Na mwenzie hajatoa.
Nani mwenye afadhali sasa? Mwenye afadhali?
Azam ana wafadhali. Same mkongwa hadi juzi goli 2.
Kamlamba.
Kamlamba.
Kagawa tena.
Kagawa. Shida ya Simba kishasikia timu iko CAF. Umeipelekea tatizo.
Kweli.
Simba kishasikia timu iko CAF. Umeipelekea
tatizo.
Wanakuwa wanatetemeka kama kitu gani?
Hawawezi kucheza mashindano ya CAF.
Nani?
Simba.
Wakati wenyewe wanataka kwa michuano ni hiyo ya kimataifa ndio wanaiweza vizuri kwa sasa.
Wakati wa corona.
Za ndani.
Wakati wa corona. Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachosema tabu iko pale pale, tutakutana nao, tutawaburuta. Kwa wawe wapole. Mambo mazuri
hayataki haraka.
Kwa kumalizia malizia sasa Uchebe, kwa kuwashauri ndugu zenu wana Simba, maana tumeona mwendelezo wao umezidi kuwa mbaya zaidi mpaka amefikia swala albadili. Kwa kumalizia malizia neno la kuwashauri ndugu zenu.
Wapunguze usoa, na pia swala la albadili haipo. Wale wanataka supu.
Wamemisi tu.
Wanataka zile supu za Yanga tunazokula na wao wazipate. Kwa hiyo wamehamisha kutoka supu day kwenda albadili day. Ile ni siku ya supu tu.
Sio kufanya kisomo.
Kisomo unamsomea nani?
Unamsomea nani?
Jasusi.
Jasusi yupi wanamjua?
Watamjua.
Inatakiwa mtaje pale.
Akishasema tu jasusi anatoa siri za ndani za Simba itamfikia.
Sisi tumepiga tu dakika chache za kwamba tutapindua hii albadili yao. Na tukawaambia tunaanza hapa. Watu wawili hawa wameshakutana na albadili. Wao mpaka sasa hivi wamemkuta nani? Kwa hiyo ile albadili tarehe 22 ile tunaita kwa wanayanga ni supu day. Ndio maana walichangisha, waliweka namba ya kuchangia hela, na sisi tumesema tarehe 21 tunawapa ng'ombe waongeze kwenye supu, watu wale kwa wingi.
Sasa Uchebe, mimi nahisi kama inatosha.
Waambie Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Hata kama muda bado.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kama kuna mengine niambie.
Hayo yanatosha.
Yanatosha. Tukutane namba 9 tarehe 21 KMC Complex nikiwa na waumini wangu hapa.
Kauli mbiu yetu ni fimbo,
fimbo, fimbo, fimbo.
Fimbo.
Shukrani sana.
Leta ujeuri wako.
Shukrani sana.
Asante. Hicho kipande.